Yes, bwana, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Maks Media? Kama kawaida, kazi yetu kubwa ni kusogeza taarifa na matukio ambayo yana trend kwenye mitandao ya kijamii. Na siku ya leo tumemtembelea mzazi wa kijana wa miaka 27 ambaye kwa sasa hivi tayari ameshamvisha pete yule mama wa miaka 60. Wakati anamvisha pete kijana wa miaka 27 ambaye siku ya leo tupo naye, mzazi wake alikuwepo. Sasa tunataka tuweze kupata mawili matatu kuhusiana na yale ambayo yanaendelea. Mzee, shikamoo.
Marhaba.
Kwema?
Kwema.
Mambo yanaenda?
Namshukuru Mungu.
Tulikuona wakati wa maandalizi wa kijana wako wa miaka 27, wakati wewe haukuwa ukimsapoti kwa mara ya kwanza, ukiwa ukipinga kabisa mahusiano ya kijana wako wa miaka 27 na yule bibi mama wa miaka 60. Ilikuwaje kwaje hadi ukaonekana kwenye usiku wa pete ambapo kijana wako alimvisha pete, wakati kipindi cha mwanzo kabisa ulikuwa pamoja naye?
Unajua kila jambo linakuwa na mwanzo kisha unakuwa na mwisho wake. Kweli mwanzoni mwa sakata hili la Shein kuoa mwanamke huyu ambaye amemzidi umri wake, naweza kusema mara tatu zaidi ya umri aliokuwa nao Shein. Huyu mwanamke ana umri usiopungua miaka 60 na ushee hivi. Na Shein ni kijana kweli bado mbichi, kijana kwa maana bado kijana mdogo. Ana miaka isiyopungua karibu 27 years kama sikusei, kwa sababu alizaliwa mwaka 96. Na Shein ni mtoto wangu wa kwanza wa kiume kati ya watoto wanne ambao wengine ni mabinti watatu. Shein ni mtoto wangu wa kwanza wa kiume. Mimi ni baba wa familia ya watoto wanne. Kweli hapo awali nilipingana na swala hili, sio siri, nilipingana sana na swala hili na alinikwaza sana sana, kusema ukweli, kwa sababu lazima niseme ukweli. Lakini ikafika mwanzo, ikafika wakati nikasema kwamba hili swala, maana yake ilikuwa amefikia hatua Shein pamoja na mama yake ambaye ni mke wangu, yeye ni mama yake mzazi, wakanitenga mimi, kuniona kwamba mimi ni adui, kwamba simtakii mema mwanawe. Nikasema achilia mbali, mimi nitabaki na msimamo wangu. Nilifikia hatua mpaka kuna wakati sometime nilisema, kama mtakumbuka, nilisema kwamba mimi kama hatamuoa huyu mwanamke basi nitakuwa nimejitenga, na kama ni shida nyumba nitawaachia nyumba, kisha mimi nitaenda shambani kwangu huko Kazi Mzumbwi. Nilisema nafikiri karudi kama mlikuja wanahabari. Nikamwambia kwamba mimi nitaachia nyumba, kama ni shida nyumba nitawaachia, naenda zangu najitenga na kwenda zangu Kazi Mzumbwi shambani kwangu kule. Kule kuna banda langu kule, nitaishi huko na nyinyi muendelee na mambo yenu, ili niwape uhuru, nisije nikawanyima starehe. Nikawakatishia starehe yenu. Lakini ilifika wakati nikaanza, kwa sababu mimi ni muumini wa dini ya Kiislamu, nikazungumza na wenzangu, wazee wenzangu, nikipata mawazo kutoka huku na kule, maanake nisije nikakurupuka tu. Basi waliochangia mawazo kwangu mimi mazuri walichangia, na wengine ambao walikuwa wananisapoti katika kwamba niendelee na msimamo wangu wakanisapoti. Lakini ilifika wakati kuna rafiki yangu mmoja yuko Nairobi kule Kenya, nikawasiliana naye. Nilipowasiliana naye nikamwambia, bwana, yale yaliyomkuta mtoto wako miaka 10 iliyopita ambaye tulimzika kule nini kule Shinyanga, ukweli ni kwamba na mimi ndio yale ule mtihani umenirejea, umenifikia. Vipi Shein? Nikamwelezea kisa kizima, mwanzo mwisho. Akaniambia, sikiliza baba Shein, unakumbuka mimi nilipoteza mtoto, nikarudi tukamzika, tukaenda kumzika, nikarudi Tanzania, tukaenda kumzika nyumbani kule Shinyanga. Wewe mwenyewe shuhuda. Kwa hiyo hii nafikiri historia kama inajirudia. Mimi ilianza kwangu, sasa imekufikia wewe. Mimi nasema hivi, mruhusu Shein aoe ili unusuru maisha ya mtoto wako.
Asije akafikiria kwamba asije ikafikia hatua ambayo akachukua maamuzi magumu, ima anaweza akajinyonga au akanywa dawa, madawa akajiua. Hasara inakuwa ni kwako. Angalia, mimi nimeshapata hasara, mtoto wangu amekatisha maisha yake. Sasa wewe na huyo pia vile vile, isije akatokea haya mambo. Kwa nini usibadilishe msimamo? Nikamwambia okay, mimi nakubaliana na wewe. Nikarudi nikamuita kijana wangu. Nilipopata ushauri wa mwisho kutoka kwa rafiki yangu anayeishi Nairobi, nikamuita Shane, nikamuita mama yake, tukakaa, tuliitisha pale meeting emergency call, kikao kile cha dharura kama cha kifamilia kati yangu mimi, mwanangu na mama yake, na hata na pia dada, niliwaalika hata dada zake wale. Wakaja, tukakaa tukazungumza, nikamwambia jamani, mimi nabadilisha msimamo. Bwana Shane, nakupa baraka zote kwamba muoe, na mimi nitakuwa nyuma yako, nitashirikiana na wewe bega kwa bega. Natoa fursa kama mzazi au natoa ruhusa kama mzazi, na nimeridhia kwa moyo mmoja, kwa moyo mkunjufu, bila kuwa na kinyongo cha aina yoyote. Najua mimi ni mzazi, kuongea ni wajibu wangu kwa mtoto. Sasa isije ukanichukulia kwamba baba ni adui wa maisha yako. Siwezi jua kwamba umepanga malengo gani na yule mama mkwe wangu, huyo mama yangu, maana mke wa mwanangu mimi namuita kama ni mkwe wangu au mama, ni mtoto, ni mke wa mwanangu. Kwa maana hiyo nikasema kwamba mimi nimeridhia, kama nilikukwaza basi mimi kama mzazi wajibu wangu kusema. Na ama kwa hakika naweza kusema kwamba uchungu wa mwana haujuai mzazi. Hawa wanaoniambia kwamba endeleza kuwa na msimamo ule kupingana na hili swala, mwanangu akipoteza maisha, akichukua maamuzi magumu, mwenye hasara ni mimi, si wao. Na ndio maana nikalazimika kwamba nibadilishe maamuzi au msimamo ule ambao nilikuwa nimejiwekea awali. Nikaamua kwamba nikae naye, na kwa hiyo tukakubaliana na nikamsapoti kweli. Wiki iliyopita tulifanya maandalizi ya kununua pete, tulifanya maandalizi, tukaenda shopping dukani kwenda kununua suti ya maandalizi kwa ajili ya maandalizi ya kwenda kumvesha pete mkwe wangu mtarajiwa. Na kweli nilishirikiana naye kwa hali na mali. Ilikuwa Friday, nakumbuka tulikwenda pale shopping, ilikuwa Ijumaa iliyopita, na Saturday ya wiki hiyo ya mwishoni mwa wiki iliyopita tulikuwa pale Tabata hoteli, tukafanya hafla hiyo usiku, na kweli ilifana vizuri sana. Na ukweli ni kwamba ilikuwa ni gumzo baada kutoka pale hotelini, kila mmoja alifurahi, waliokuwa ndani ya hoteli na nje ya jengo lile la hoteli ya Tabata hoteli pale Tabata Kimanga Chama, upande wa kushoto, ile hoteli upande wa kushoto kama unaelekea Mawenzi. Kwa kweli ilikuwa ni gumzo kubwa sana.
Tukirudi nyuma kidogo, wakati umeshamwambia Shane kijana wako kwamba nimekuruhusu na nakupa baraka zote, alijisikiaje?
Ukweli Shane alilia sana. Alilia sio kwamba chungu, alilia kwa furaha. Hakutarajia kama mimi ningebadilisha msimamo. Alilia kwa furaha na kuja kunikumbatia. Kama utakumbuka kama wiki tatu zilizopita kama sikosei, niliongea, waandishi wa habari walinitafuta kuja kuzungumza na mimi watu media juu ya tukio zima. Maana ilikuwa kama vile hapa, kusema kweli, hili tukio limekuwa gumzo katika jiji la Dar es Salaam na nchi nzima, naweza kusema. Nimetokea huko mikoani huko, watu wanazungumza kwenye madaradara, kwenye majumba ya starehe, mahoteli, kwenye mabaa, wanazungumzia mkasa huu. Lakini wengine walikuwa hawanijui kama mimi ndio mzazi wa Shane. Sasa wengine wanaangalia, huyu si huyu mzee si ndio mzazi wa Shane. Wengine wanasema mzee samahani, wengine uniita kwa kunitaka radhi, samahani bwana, yule ananiambia ni mambo ya kawaida, hakuna tatizo. Kwa hiyo imekuwa gumzo katika nchi, naweza kusema. Kwa hiyo mimi kusema ukweli, Shane alilia sana kwa furaha kwa sababu hakutegemea kama ningebadilisha mimi msimamo.
Okay, sawa. Kuna baadhi ya watu walikuunga mkono, hata tukiangalia tu comment walikuunga mkono kwamba mzee endelea kuwa na msimamo, lakini kuna baadhi ya watu pia wachache walisema kwamba mzee unawaingilia mahusiano, watoto wako, hutakiwi kufanya hivyo. Lakini baadaye baada ya hili kutokea kwamba upo sambamba na kijana wako, wakasema kwamba mzee huenda chochote kimeweza kujipenyeza, labda kuna pesa labda umesha lamba kutoka kwa mama mkwe, sababu mama mkwe inaonekana ana pesa.
Kwanza turudi kidogo kuhusu kwamba nawaingilia kwenye mahusiano, nawaingilia. Mimi sikuwa na maana labda pengine namtamani huyo mama au vipi, hapana. Mimi nilikuwa naangalia age, kwa sababu Shein ni kijana bado mdogo na huyu mkwe wangu mtarajiwa ni mtu mzima ambaye analingana na umri wangu mimi. Sasa huyu kijana ni mdogo, na siku zote ukipata mtoto wa kiume, siku zote kwenye familia hizi, ukipata hata upate watoto 10 kwenye familia wa kike, basi ujue kwamba wale wakiolewa watoto unakuwa hawakuzi ukoo kwako wewe, wanakuza koo nyingine. Unaona eh? Sasa sisi tukipata watoto wa kiume, hata wewe leo ukipata mtoto wa kiume unakuwa unajifaharisha, unaona ni fahari kubwa kwamba mimi hata nikifa hakijaoa huyu, akipata watoto maana yake kwamba anakuza ukoo wa kwako. Sasa mimi Shein ni mtoto wangu wa kwanza wa kiume ambaye kati ya mimi ni baba wa familia ya watoto wanne, watoto watatu ni wa kike, lakini wale wameolewa wanazaa watoto ni kweli, lakini si ukoo wa kwangu mimi, wanakuza koo za watu wengine. Shein ninatarajia kwamba, nilitarajia Shein kwamba ataoa, akishaoa akipata watoto ndio fahari kwangu mimi, najifaharisha mimi kwa maana kwamba ananikuzia ukoo wangu mimi, hata kama nitakufa leo ukoo sana. Unajua mimi nimezunguka sana Tanzania hii, kama nimebakisha mikoa miwili mitatu labda, lakini nimezunguka sana, nimeona mambo makabila mengi sana wanapopata watoto wa kiume basi inakuwa wanafanya sherehe, wanachinja ng'ombe, wana nini, watu wanakesha, wanakula nyama na nini, wanafanya mambo mbalimbali, ili kwa sababu watoto wa kiume ndio tunasema mbegu ambayo watoto wa kike tunasema mashamba, maana yake kwamba kituta wanapata wanazaa. Sasa wakishazaa mtoto wa kiume akishapata mtoto ni anakuza ukoo wako wewe. Sasa matarajio mimi nilikuwa labda mwanangu labda akishakuwa huyu tayari nimemsomesha, nimpeleka masomo mpaka chuo kikuu na nini, akapata kazi na nini, akawa anafanya kazi zake, kisha akafanya, yalitokea mambo mbalimbali kule bandarini, alikuwa anafanya kazi kule mamlaka bandari, yakatokea matatizo kidogo ya kikazi, aliposimamishwa kazi, nikamwambia bwana paka baadaye kukawa na kesi ya upotevu wa mali na nini za shirika. Nikamwambia baada ya kunusurika kwenye kesi ile, nikamwambia achana afanya biashara zingine, akampa mtaji akaendeleza kufanya biashara zake, akawa anaendesha maisha yake kama kawaida.
Okay, sawa. Wewe kama mzazi umeshalizia kila kitu kime.
Mimi sasa hivi kama mzazi sina kinyongo. Ilifika wakati nasema kwamba narudia kauli hii mara nyingi tu na mara zote nitakuwa naendelea mpaka mwisho wa pumzi yangu kwamba mimi nilichoangalia ni maslahi ya mtoto wangu kwamba asije akajiua kwa kukosa kutimiza ndoto yake kwa huyu mama mtarajiwa, huyu mama yangu mtarajiwa ambaye mkwe wangu mtarajiwa, kwa maana kwamba siwezi kujua kwamba wamejipangia malengo gani, na mimi nikiwa na msimamo hawa nao niambia kwamba niwe na uendelevu wa kuwa na msimamo kwamba nipingane naye katika hili, asije akapoteza maisha mtoto wangu kwa sababu hiyo. Kwa mambo kama hayo bora nimpe demokrasia, kwa sababu mapenzi ni demokrasia.
Okay, sawa. Wewe kama mzazi na pia nadhani umeshakaa na mwanao wa kiume sasa, unahisi kweli anampenda yule mama?
Mimi again rudia tena swali.
Wewe kama mzazi na nahisi tayari umeshakaa na mtoto wako, vipi umemuuliza kwamba yule kijana anampenda?
Shein au mkwe wangu mtarajiwa, kumuuliza kwamba kweli anampenda yule kijana huyu mkwe wangu mtarajiwa,
Yaani Shein kijana wako umemuuliza kwamba kweli unampenda yule mama?
amenishahakikishia kwamba anampenda, anampenda wala kutoka moyoni mwake, kutoka moyoni mwake kwamba amempenda kwa dhati kabisa. Na mimi nikamwambia okay, nimetoa baraka zote.
Okay, sawa. Tupe neno moja bwana kwa wale ambao wanatutizama na ambao wataweza kutuendelea kututizama.
Mimi ujumbe wangu ni kwamba wazazi wenzangu, Au jamii. Haya masuala yanatokea jamii kwenye, sio kwangu mimi tu yanatokea kwenye jamii mbalimbali, yanatokea matukio kama haya. Nasema kwamba wazazi wenzangu wasiingilie mapenzi. Mapenzi mahakimu wanakuwa ni hao wawili wapenda nao, watu wawili, na kama ni hao watu wawili ndio mahakimu wa mapenzi, wanapaswa watoe demokrasia, wawape uhuru wa kufanya mambo yao kwa wasaa, wasije wakawa pinga pinga. Wanapopinga pinga, si mtoto wa kiume wala si mtoto wa kike, si mtoto wa kike. Wakishapinga, wakileta vikwazo hivi na vile, inafikia hatua ambayo wale wawili wapenda nao, mmoja wapo anafikia maamuzi magumu, anajinyonga, anakunywa madawa, anajiua. Inakuwa ni hasara kwa wazazi. Kwa hiyo inapofikia hatua hiyo ni hatua mbaya. Kwa hiyo nawasihi wazazi wenzangu kwamba wawape uhuru ili tuweze kupunguza vifo vya watu kujinyonga kutokana na mapenzi. Tupunguze hivi vifo, si vya lazima. Wawape watu uhuru. Ni sawasawa na nitatoka kidogo, samahani, nitatoka kidogo kabla nje ya mada. Main point kubwa, mfano kama vile mfano wa vyama vya siasa, mtu ana uhuru wa kujiunga na chama chochote cha siasa ili mradi tu asivunje sheria za nchi. Basi na hali kadhalika na mapenzi pia vile vile. Watu wawape demokrasia, wapenda nao. Watu wawili wapenda nao kwenye mapenzi wawape demokrasia. Sisi wazazi tuangalie tu, tuwatakie baraka. Huwezi kujua huko mbele, huenda kukawa na neema labda kwa wawili hao, na nyinyi wazazi mkafaidika kutoka kwa wawili hao. Huwezi kujua, hiyo inakuwa ni siri, siri ambayo Mwenyezi Mungu ndiye anayejua, mwanadamu mwingine hawezi kujua.
Okay, sawa. Tayari kijana wako ameshamvalisha pete mkwe wako. Una zawadi gani kuelekea kwenye harusi yao? Kuna zawadi yote ambayo utampa wewe kama mzazi?
Mwanangu, kusema kweli, naweza nikasema kwamba nimeshamwahidi tayari, nimemwahidi na unajua mimi ni mtu ambaye nafahamika ndani na nje ya mipaka ya nchi hii. Kuna rafiki yangu mmoja yuko Amsterdam Uholanzi kule, niliwasiliana naye nikamweleza juu ya tukio zima la hatua ambayo amefikia Sheni kwamba anafunga ndoa. Sikutaka kumweleza habari ya kwamba anafunga ndoa na mwanamke mwenye umri gani, age gani au nini, bali ni kifupi tu nilimwambia kwamba anafunga ndoa na mipango ya ndoa wakati wote, mara itakapokuwa tayari nitakujulisha zaidi, nitakujuza. Akanambia sasa, una rafiki yangu mimi kwa furaha yangu, sababu mimi niko mipaka, yeye yuko ana uraia kule Uholanzi, ni mbongo lakini kachukua uraia kule Uholanzi. Anasema sasa swala la msingi kwa kuwa Shein ni mtoto wetu, basi mimi nitakutumia na mipango ya kumnunulia gari, alafu nikukabidhi umpe zawadi mtoto wetu. Mara tu yani kitendo cha kufunga ndoa siku ile, basi nimkabidhi gari na kisha nimpatie funguo, yani nimpatie funguo pamoja na kadi ya gari. Hiyo ndio itakuwa ya kwake yeye, si ya kwangu mimi. Mimi na gari yangu ya kutembelea, wala sina shida ya gari, isipokuwa kwa mapenzi na kwa kitendo cha kihistoria, basi nitafurahi, ni mwanangu kabisa. Na jana tu juzi, kama siku hii, kama siku si juzi juzi tu anipigia simu akaniambia kwamba tayari gari iko melini na wakati wote itafika hapo bandarini.
Utaweza kuipokea na kumpa.
Nitaweza kuipokea kisha nitoe, kwa sababu kuna na anasema kwamba na atanitumia pesa za kuikomboa ile gari, kwa sababu siku hizi ushuru mkubwa sana pale bandarini, vitu visikae muda mrefu, vikikaa muda mrefu ushuru unaongezeka maradufu zaidi ya hata thamani ya ile gari. Kwa hiyo akaniambia kwamba mara tutakapofika tuwasiliane ili nitume pesa haraka sana niweze nikakomboa ile gari nirudishe kwenye yadi yangu.
Okay, sawa. Mpenzi mtazamaji.
Kitendo cha kumkabidhi gari ni siku ambayo atakayokuwa amefunga ndoa tayari, ile fungato limemalizika, papo hapo namkabidhi gari.
Okay, sisi tunashukuru sana.
Mimi nashukuru pia vile kwa ushirikiano wenu wanahabari mwanzo mpaka mwisho, na naomba ushirikiano mpaka mwisho wa hafla hii ya harusi, yani shughuli ya harusi. Naomba ushirikiano wenu kwa sababu ninyi wanahabari ni watu ambao walimu, watu wa kuelimisha jamii mbalimbali, umma na watu wa rika mbalimbali. Ninyi nawapongeza sana waandishi wa habari kwa kusema kweli, nawapongeza kwa kutuandikia habari mbalimbali na kutujulisha mambo, matukio mbalimbali. Kwa hiyo Nawapongeza sana, hongera sana kwa, na naomba ushirikiano mpaka mwanzo mwisho, mpaka mwisho wa hafla hii ya harusi.
Okay, sawa. Mpenzi mtazamaji, tulikuwa na mzazi wa Shane bwana wa kijana wa miaka 27 ambaye anafunga ndoa na mama wa miaka 60. Amesema kwamba amelizia, amemkubalia mwanaye kutokana na yoyote lolote ambalo lingeweza kutokea, hata kuweza kwamba kijana angeweza kujiua. Hakika mapenzi yana nguvu. Asante sana.
Mwisho wa hafla hii ya harusi.
Okay, sawa. Mpenzi mtazamaji, tulikuwa na mzazi wa Shane bwana wa kijana wa miaka 27 ambaye anafunga ndoa na mama wa miaka 60. Amesema kwamba amelizia, amemkubalia mwanaye kutokana na yoyote lolote ambalo lingeweza kutokea, hata kuweza kwamba kijana angeweza kujiua. Hakika mapenzi yana nguvu. Asante sana.